Fungwa mi nikaja nikashangaa, nimekaa miezi 2 tu nimemwona mtuhumiwa Nje anatembea tena na kuzomewa.
Mtaani.
Mi nimezomewa, nimechekwa, maneno mabaya nimeambiwa, nilikataa pesa, nimekataa 800,000 lakini nimetoa milioni 2, mtoto wangu ametoka.
Ah, lazima ni kweli utachekwa. Mm, ni kweli.
Nimeambiwa maneno mengi mabaya.
Walitaka kukupa 800,000 wewe
E, walisema wameniletea 800,000 nikaikataa mimi ili niachie, ili nituliwe kwenye kesi.
ili utulie. Ah, mm.
Kaambia mimi pesa kwangu sio utu zaidi ya mtoto wangu.
Kabisa.
Mtoto wangu ndo hata nikipokea hiyo pesa itanisaidia nini? Kweli na maisha magumu nina shida, lakini pesa sio sehemu ya maisha yangu.
Huwezi kufananisha pesa na ubinadamu, ni kweli.
Maisha yangu mimi ni uzima na mtoto wangu ni wa muhimu na mimi kwangu najivunia na mtoto kama yule.
Ndio.
Basi wakili akaniambia, bwana, ile kesi mtuhumiwa ametoka kwa sababu wakati nani hakimu ana hukumu, wakati anatoa hukumu alikosea kumuuliza swali moja kwamba ameridhika na yule mkalimani, kwamba umeridhika na huyu mkalimani.
Mm. Yaani ile hukumu ya mwanzo.
Kwanza mimi niliulizwa mkalimani umemtafuta wewe, nikamwambia hapana, mkalimani ametafutwa na mapolisi, mimi simjui.
Mm. Mm.
Ah, sawa. Kwa hiyo nikaulizwa swali lingine, umeridhika na anavyotafsiri mkalimani? Nikamwambia ndiyo, mimi nimeridhika.
Mm.
Na yule mtuhumiwa akaulizwa, sijui ndo akuulizwa, mimi sikumbuki, lakini inavyosemekana ndo hapo iko kifungo ndo kilichomtoa kwamba huyu kwa vile yeye ni mlemavu hata akifanyiwa iko kitendo, kwa sababu hamna mtu anayemkalimani kesi vizuri, au yule alokuwa amembaka kwamba hajaridhika na yule mkalimani, au hajaulizwa kwamba yule mkalimani umeridhika naye au umlete na wewe wa kwako, kwamba huyu mtoto anatoka kwa sababu anapoteza haki zake za msingi, anapoteza haki zake za msingi kwa sababu ya kitu kidogo.
Mm. Mm. Mm, nimeelewa. Mm, nimeelewa. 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 Yaani yani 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 tafsiri za mkalimani kama yule mtuhumiwa alizikubali na kuzipokea kwamba zimetafsiriwa vizuri ya?
Amefanyiwa kitendo kweli.
Ni ujanja wa kisheria tu, lakini sidhani kama hizo zinaondoa
Yaani ni mjanja mjanja.
Sio logic,
uhalisi. Yaani ni triki tu za mahakamani.
Binti mwenyewe anasema kabisa alonifanyia ni huyu.
Wanasheria wana shida.
kwa sababu mama angesema kamtafuta.
Mm.
Basi ndo wale watu nikati nazungumza naye, ilikuwaje ilikuwaje, yule binti kumbe ameshakuja huku uani amenawa, sisi hatuna tunalo lijua.
Mm. Mm.
Lakini yule mama sasa mimi nishamkagua, amefanyiwa tena, amefanyiwa sehemu zote mbele na nyuma, maana anasema kote mtoto ameloana.
Mm. Mm. Mm.
Basi kilichoendelea hapo, nikampa nguo, nikamwambia vaa hizi nguo twende kituo cha polisi. Hivyo hivyo tukaenda kituo cha polisi, tukapokelewa pale na OCS. Akawaambia jamani, wapeni pepsiria waende hospitali, alafu hatua zingine zitafuata. Tukaenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali, mtoto akapimwa, daktari akasema vidole vyake viwili vimepita, lakini mbegu za mwanaume yeye hajaona, lakini ameingiliwa.
Mm. Mm.
Nikamwambia daktari, mbona ukagui na huko mtoto amesema amefanyiwa na huko kwingine? Akanambia hamna, mimi sijaona.
Mm.
Nyie mlichokosea, kwa nini mlimwacha mtoto akaenda kunawa? Nikamwambia sisi, mimi sikujua, nilikuwa nje, sikujua kama mtoto ameenda kunawa.
Mm.
Basi kamaliza hapo, tukamwacha na pepsiria amepimwa vitu vyote. Nikaambiwa mnunulie kidonge fulani kinaitwa Petu ili umzuie na mimba.
Mm.
Nikaenda nikanunua, nikaja nikammezesha nyumbani.
Mm.
Baada ya hapo nikaenda nikatafutiwa, kuna vidonge vinaitwa sijui ni pepo, vikakosekana, nikapewa vidonge viwili ambavyo amemeza juzi na jana, vya leo sina.
Mm.
Niliambiwa nitapigiwa simu kama vimepatikana nikachukue hospitalini.
Mm. Wapi hospitali? Pale kituo cha afya.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo leo ndo nitakiwa labda sijapigiwa mpaka sasa hivi, jana sijapigiwa, inabidi leo nifuatilie ili mtoto aendelee na dawa.
Okay.
Basi ndo mpaka leo nasubiria tu mapolisi wanaendelea kufanya uchunguzi, mtuhumiwa apatikane.
Mm. Mm.
Lakini sio tukio la kwanza.
Mm.
Tukio la mwaka juzi kafanyiwa ukatili hivyo hivyo, mtoto amekuja tu uani, kumbe na huyo mtuhumiwa hatujui alikuwa wapi. Sisi tunajua mtoto yuko uani, mimi niko nalala chumba hiki cha huku, huku alikuwa analala na bibi yake.
Mm.
Mtoto kaingia huku, mimi sina ninachojua kama mtoto kaingia uani.
Mm.
Akafanyiwa kitendo hicho hicho na mtuhumiwa leo yuko nje, ametoka kwa rufaa.
Mm. Mm.
Sasa kwa vitendo hivi mimi hapa kweli sidhani, mimi naumia sana na nateseka sana mimi kama mzazi ambaye nilomlea mtoto wangu kwa shida.
Mm. Mm.
Nakumbuka kipindi mimi namlea mtoto wangu, wazazi wengine walikuwa wanafungia watoto kama hawa ndani. Wa kwangu nimeishi naye hivyo hivyo na shule nikampeleka, japo alikuwa haelewi vizuri.
Mm.
Lakini nimeteseka leo hii sina amani, nashindwa kwenda kujitafutia mimi, naishi maisha yangu magumu.
Mm.
Nakuja kufanyiwa vitendo vya kikatili hapa hapa nyumbani.
Na ni bora nikaambiwa mtoto amekamatwa huko, labda sijui kulea, lakini mtoto wangu kila kitu nakuja kufanyiwa vitendo vya kikatili hapa nyumbani.
Barabarani.
Sina amani hata kidogo. Mimi nikilala ndani najibania na kufuli, au nikitoka naenda hata sokoni mtoto wangu nambania ndani. Ni maisha gani hayo? Mimi naishi wapi? Kesi ya kwanza hivyo hivyo, nimeenda kwenye kesi, nimetumia gharama zangu, kesi ni pesa. Natoka hapa naenda Babati, na nikaambiwa tutakurudisha gharama zako, wewe lete tu mashahidi. Nimeenda mpaka kesi kapata hukumu, mtu akahukumiwa. Leo mtuhumiwa yuko nje, nachekwa tu mimi. Sijawahi kulipwa hata shilingi 100 na nimetumia gharama zangu. Sasa ni kwa nini mimi kila siku ni mimi tu? Naombeni tu msaada wenu kama yani mnisaidie tu, kwa kweli nateseka.
Sawa.
Matukio yote haya wakati yanatokea, watuhumiwa wote nawafahamu na ni wanaekaa mazingira haya haya, tunaishi nao, tunakaa nao hapa mtaani. Kwa hiyo ni matukio wanayofanya sio tukio moja, wanafanya matukio mengi, lakini yani watu wanayafungia macho. Hamna mtu anayesema eti kila mtu akitaka kwenda kushtaki anaogopa kwa sababu wao nao wana vitisho vyao. Mimi nimetishiwa vitisho vingi, lakini nimevikabili vitisho vyote. Hata maisha ninayoishi hapa sina amani, naishi tu. Na mpaka kinatokea kitendo cha pili, yani mpaka sasa hivi akili yangu bado sielewi ni kwa nini vinatokea tu kwa mtoto wangu. Sijajua ni nini kinachosababisha mtoto wangu tu ndo anakuja kufanyiwa vitendo hivyo, afu ni nyumbani hapa hapa. Watuhumiwa wapo. Mtuhumiwa wa kwanza amefungwa, lakini amekaa miezi 2 jela, ametoka. Yupo tu na anaendelea. Kwa maisha haya kweli hivi vitendo vitaweza kutokomezwa kwa mtindo huu? Kama mtu anaenda anafungwa, kesho ametoka. Si kila siku matukio yatazidi. Na matukio mkoa huu wa Manyara hapa kwetu kijiji cha Magugu yamezidi, lakini watu wanayafungia macho. Hamna mtu anaweza kwenda kutoa taarifa kwamba kuna tukio fulani, kuna tukio fulani limetokea hivi na hivi, mtoto fulani kafanyiwa hivi. Watu wanaenda wanaongea, wanalipana, wanamaliza, kesi inaishia nyumbani. Mimi na kukataa kwangu kulipwa na kukataa nini, lakini sijaona sheria imefanya nini upande wangu. Sijaona haki mtoto wangu aliotendewa. Na ndio maana kitendo kimetokea, mtoto kafanyiwa kitendo kwa mara ya pili. Kwa sababu mtu anajua fulani alimfanyia akatoka, fulani alimfanyia akatoka, na mimi nitaenda nitatoka.
Mtoto wako ana umri gani na changamoto yake ni nini hasa?
Mtoto wangu ana umri wa miaka, kwa sasa ana miaka 19.
Na ana changamoto gani?
Na ana changamoto yake ambaye yeye ni bubu, aongei wala asikii. Ndo changamoto alionayo. Hana uelewa ule mzuri, yani sauti yake hata kusema amefanyiwa tukio atoe sauti ile kubwa, sauti yake sio kubwa kiivo kwamba mtu akasikia anafanyiwa kitendo hicho. Ndo madhaifu watu wanayeyatumia. Mimi kwa kweli ninaomba tu msaada wa kunisaidia kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa maisha mimi ninayoishi sasa hivi ni maisha ambayo sina anayenisaidia yoyote. Sina msaada, ni mimi nahangaika na maisha yangu na watoto wangu. Nawasomesha kwa shida. Kama huyu mwenyewe mlemavu nilimsomesha kwa shida sana mpaka akafikia hapo alipofikia kwa uelewa huo.
Maeneo mazingira kama ya haya ya Magugu, kuna vitu lazima tuondoke navyo. Yaani Magugu ni kituo kidogo, na hata mahakama iliyoko Magugu ni mahakama ya mwanzo. Kesi ni nzito kidogo, inabidi kuna baadhi ya mambo yanabidi yakafanyike kule Babati.
Kama jela tayari nishalipeleka.
Umeshalipeleka eh? Kwa hiyo kuna mambo ambayo tutakushirikisha, lakini sisi tutashughulika na gharama hizo. Kama ikihitajika kuja Magugu, si tutaleta gari litakuja kukuchukua, litamchukua na mtoto, tutakuja Magugu, naamini Babati, tutafanya alafu tutawarudisheni. Kama ni gharama za kumtafuta huyo mkalimani, hizo tutafanya sisi. Kama ni gharama za kutafuta mashahidi, tutawasafirisha sisi. Acha tubadilike kidogo kwenye mazingira ambayo yalikutesa kwa awamu iliyopita, sawa eh? Na kama kuna lolote pia likitokea, namba yangu mimi nakuachia, unipigie tu, kwa sababu tunaishi kila siku. Unaweza kukuta kesho likatokea jambo ambalo labda leo hatukuligundua. Ukiligundua wewe unanipigia, unaniambia kuna hili pia DC limetokea, ili tusafiri pamoja, alimradi twende vizuri, sawa eh? Kwa hiyo tuko pamoja. Kwa hiyo hatua inayofuata ni Na wao hata wakitaka kutoa nafasi, wakitaka kuongea, yule ndio kazi yake kutafsiri. Kwa hiyo tutakusaidia sisi kwenye hizo kazi zote ili apate haki yake, kwa maana ya kumtafuta huyo mtu, na serikali itamlipia hizo gharama kuhakikisha anafanya kazi yake kwa mujibu wa taratibu, ili sisi wakati tunamsaka huyu bwana tuwe tumekamilisha wajibu wetu kisheria. Kama unavyoona huyu bwana alienda kuondolewa kwenye rufaa yake kwa kutumia technique issues za kitotototo. Kwa hiyo ni lazima pia tutengeneze, yani tusuke ushahidi wetu vizuri ili tuondoe matundu yote ambayo mtu anaweza akajifanya anataka kufanya nini kutoka, kwa sababu panga pangua, hawa wanaofanya hivi vitendo wana ndugu zao. Naweza nikakupa mfano. Kuna kijana mmoja amebaka huku nini Bashnet, nadhani wewe unamfahamu.
Namfahamu.
Ehe. Yule bwana bahati nzuri askari walifanya kazi siku hiyo hiyo alimkamata akatiwa ndani. Baada ya kutiwa ndani, mama yake nasikia kidogo na uwezo. Kwa hiyo mama yake akawa na yeye anapambana kuhakikisha mtoto wake anafanya nini? Na akawa naye anazungumza huko. Kwa mimi nikawa napigiwa simu na askari wangu kama hao na wasaidizi wangu wengine, wanasema bwana mkuu wa wilaya kaa vizuri. Huyu mama naye huko anasema anapambana mtoto wake lazima hatoke. Nikasema bahati nzuri tukio hili nimelisikia toka siku ya kwanza, basi tutaona. Mpaka sasa hivi mtoto yuko ndani. Huyo bwana, umeelewa? Mama anazunguka huko, mwache azunguke, apoteze nauli yake, lakini sisi tunaendelea kusimamia taratibu zetu.
Huyu mwingine naye ni jambazi, anakamatwa anatoka tu.
Kwa hiyo unajua inategemeana pia mezani, unajua wako mezani namna tukio lilivyomkuta mtu na namna anavyolitafsiri. Huku kwetu Babati, Manyara kwa ujumla, hivi vitendo ni vingi. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua kali ili ujumbe uweze kufika kwa watu kwamba hatutaki mchezo kwenye mambo kama haya. Ukiangalia mkoa wetu hausemwi vizuri sana kwenye mambo haya ya ukatili. Kwa hiyo ni lazima wanaofanya hivi vitendo tuwashughulikie ipasavyo. Kwa hiyo la pili mama ni hilo, tutakusaidia na tutasafiri na wewe kwenye hatua zote za kiupelelezi na hatua za kisheria ili tuweze kupata justice kwa mtoto wako na kwako pia kwenye hiki kilichotokea. Lakini kubwa zaidi na sisi serikali tu tupeleke ujumbe kwa watu kwamba ukifanya tukio kama hili huwezi kuja barabarani kama hilo tukio la kwanza unalolisema. Kwamba unafanya alafu baadaye unaonekana unachoma nyama pembeni hapo. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo tutashughulika na wewe kwenye hili na tunakuomba tu wewe utenge tu muda wako pale tutakapokuwa tunakuhitaji, lakini mambo ya gharama awamu hii sisi tutajitahidi usije ukateseka. Wewe sasa hivi una mawazo, umeshatendewa kitendo kisichofaa, kusema tena uingie gharama zingine ni kama vile tunataka kukuongezea kidonda cha pili kutoka kwenye kidonda ambacho tayari unacho. Na la tatu ni hili nililokuambia, tutaanza kufanya kazi na wewe kuona namna gani tutamuondoa mtoto kwenye mazingira haya ya upweke ambayo anakaa mwenyewe, anaonekana ametengwa tengwa hivi, kama hivi unasema ukitoka inabidi umfungie. Sio maisha mazuri. Huyo si unaona anakuambia kuna mmoja haongei afanye nini, lakini ni katibu wa nani?
Katibu wa
Umeelewa? Kwa hiyo hawa watu viko vitu wanaweza wakafanya. Kwa hiyo polepole hawa watu watakuja hapa, tutakaa naye, watatuambia tu huyu mtu anaweza kufanya nini. Hakuna binadamu ambaye hawezi kila kitu. Umeelewa? Yani binadamu anaweza asiweze mengi, lakini kuna kitu tu ataweza kufanya.
Na binti anaweza hata kuandika, nimeona pale anaandika vizuri.
Sasa unaona haya mambo. Kwa hiyo kwenye hicho anachoweza kufanya, sisi tutafanya naye, ili akiamka asubuhi ajue anaenda wapi, ili na yeye afurahie maisha mama. Umeelewa? Afurahie maisha. Na mimi na uhakika akiingia kwenye mfumo huo hivi vitu vyote vitaondoka, kwa sababu pia nafikiri mazingira ya kumwacha mwenyewe na nini haya pia yanachangia. Lakini akiingia kwenye jamii, akifanya vitu kama wanavyofanya watu wengine, tutamuunganisha na haya hawa wenzake ninaokuambia, watazungumza tu, kitaonekana kitu gani anaweza akafanya. Na tutasimama naye kwa sababu hii ni special case ya yeye kufanyiwa vitendo hivi vya ukatili mara mbili. Ni lazima serikali tuingilie kati, tumchukue, tumkumbatie, awe mtoto wetu, ili sisi tuweze kumlinda, kwa sababu kazi ya kulinda watu kama hawa pia ni jukumu letu la msingi kabisa. Kwa hiyo mama, mimi nilikuja kwenye mambo haya matatu.
Kuja kukuona mwenyewe, na nikaona kwenye haya siwezi kumtuma mtu, nije mwenyewe ili kuanzia sasa kwanza uzungumze na mimi, nikuachie namba yangu, kama kuna lolote tuongee na mimi ili tusafiri vizuri mpaka tufike mwisho na jambo hili. Hii kesi sawa, lakini jambo kubwa ni hili la tatu nilokuambia la kufanya mapinduzi ya namna gani mtoto sasa ataishi kuanzia sasa hivi. Maana yake tunaweza tukapambana na kesi alafu mtoto tumemwacha kwenye mazingira yale yale, bado tutakuwa tujafanya kitu.
Mazingira sio salama.
Yani tupambane na kesi lakini tumuondoe mtoto kwenye mazingira ambayo anaishi sasa hivi kulingana na ambavyo hawa watu waliosomea haya mambo watatushauri, lakini pia wewe mwenyewe utakuwa unatupa ushauri, kwa sababu ni mzazi, umekaa naye miaka yote hii, unajua mengi kuliko sisi.